Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala rasulina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ulil ahdi wattuqa wal wafa, amma ba'd. Ni sunna kwa mahujaji pamoja na kutekeleza manasiki alhaji wal umra kufanya ziara, kuuzuru almasjid an-Nabawi na kumsalimia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kaburini mwake.
Allah.
Mji wa Madina uko takriban kilomita 450 kaskazini mwa mji wa Makka, na uko mita 600 juu ya mustawa wa bahari. Kitarehe, mji wa Madina ukijulikana kwa jina la Yathrib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya 13 Suratul Ahzabi, aya zilizoshuka wakati wa vita vya Al-Khandaq vilivyopiganwa mwaka wa 5 Hijria, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anukulu khiana za wanafiki pale aliposema, wa idh qalat ta'ifatun minhum ya ahla Yathrib. Kumbuka pindi kipote kimoja cha wanafiki waliposema ya ahla Yathrib, enyi watu wa mji wa Yathrib, la muqama lakum farji'u, hakuna haja ya kubakia katika hali ya vita, kwani Waislamu washashindwa, rudini mwakwenu. Aya hii ladhihirisha jina la zamani la Al-Madinatul Munawwara, nao ni Yathrib. Pia mji huu una majina mengineo ikiwemo Twaba. Rawa Muslim an Jabir bin Samura radhiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul. Hadithi iliyopokewa na Muslim inaosimuliwa na Jabir bin Samura, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie yeye na babake, asema nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie, akisema inna Allaha samma almadinata Twaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuita mji wa Madina kwa jina la Twaba. Jina la tatu la mji huu wa Madina ni Darul Hijra. Rawa al-Baihaqi an Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam iftutihat al-qura bis-sayfi waftutihat al-madinatu bil-Qur'ani. Hadithi iliyopokewa na Al-Baihaqi inaosimuliwa na Bi Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asema kuwa Mtume, rehma na amani zimfikie, asema iftutihatil qura bisayfi, vijiji na miji mengineo iliftahiwa na kukombolewa kwa panga, yani kwa vita. Waftutihatil madinatu bilqur'ani, na mji wa Madina ukaftahiwa kwa Qur'ani. Maana yake ni kuwa mji wa Madina haukuhitaji kukombolewa kwa jihadi, bal mji wa Madina ulimkubali Mtume kwa juhudi alozifanya Mus'ab bin Umair, ambayo Mtume sallam alimtuma pamoja na wale watu wa Madina, Aus na Khazraj, waliokuja kusilimu katika bai'a ya Aqaba, akamtuma pamoja nao awafunze Uislamu na awasomee Qur'ani, mpaka Mus'ab bin Umair akaitwa Muqri al-Madina. Akafanya bidii kwa mwaka mmoja, mwaka uliofuatia ikawa kila kijumba umeingia Uislamu, na kila kijumba katika mji wa Madina wamtaja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndo bai'a iliyofuatia ikawa ni bai'a ya Aqaba ya pili, bai'a ya damu. Wakawa wako tayari kumnusuru Mtume aje Madina, aje kuutekeleza Uislamu kama mfumo kamili wa kimaisha. Ikawa Madina ni nuktatul irtikaz, support point, ni nukta ambayo Mtume swalla sallam aliweza kupata nusra na kuutekeleza Uislamu. Ikawa mji wa Madina ndiye daula ya Kiislamu ya kwanza. Na baada ya Mtume, wakati wa Khilafatu Rashida, dola ya Kiislamu ikapanuka, ikawa mji wa Madina ni asima, ni capital ya Khilafa ar-Rashida. Dori hii ya Maansari ni dori kubwa, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaombea dua, Allahumma arhamil ansara wa abna'il ansar, ewe Mwenyezi Mungu warehemu maansari na watoto wa maansari kwa kule kuunusuru kwao Uislamu. Kwa hivyo mtu akienda Madina ataka awe na hisia kwa hii ndiyo nukta ya kwanza ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kuna nguvu na himaya ya kuweza kuutekeleza Uislamu kama mfumo, badala kuwa ni falsafa, ni ulinganizi anaoulingania. Je, mimi na wewe tumejitolea kiasi gani kuufanya Uislamu leo ndio mfumo utakaoweza kutabikishwa juu ya mgongo wa ardhi? Nne, ndio jina mashuhuri nao ni Al-Madinatul Munawwara. Rawa Abu Daud an Ali radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Imepokewa na Abu Daud kutokamana na Sayyidina Ali radhiyallahu anhu kwa Mtume rehma na amani zimfikie asema, Almadinatu haramun ma baina aira ila thaurin. Mtume swalla salam asema mji wa Madina ni mji mtukufu, na mipaka ya mji huu mtukufu ma baina aira ila thaurin, baina jabali linaloitwa Air mpaka jabali linaloitwa Thaur. Huu ndo au hii ndio mipaka ya mji mtukufu wa Madina. Faman ahdatha hadathan fiha au awa muhdithan fa'alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Basi yote atakayefanya dhambi katika city limits za mji huu mtukufu au kumpa hifadhi mwenye kufanya madhambi, basi juu yake laana ya Mwenyezi Mungu na malaika na watu wote. La yuqbalu minhu adlun wala sarfun, hakubaliwi mbele za Mwenyezi Mungu maombezi yoyote wala shufaa yoyote. Madina kama mji mtukufu una miko yake na una adabu zake. Kwa hivyo anaokwenda kuzuru ajue kuna mambo ambayo hayastahili kufanywa na yule mwenye kuzuru mji mtukufu kama huu. Miongoni mwa miko yake ni hadithi iliyopokewa na Muslim kutoka Jabir radhiallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Wa Mtume rehma na amani zimfikie asema, inna Ibrahima harrama Makkata, hakika Nabii Ibrahim alayhi salam aliufanya mji mtukufu wa Makka na kuuombea dua. Wa inni haramtu almadinata ma baina labataiha, na mimi yani yeye Mtume rehma na amani zimfikie ameufanya mji mtukufu wa Makka kuwa na hadhi hii ya utukufu, tena kwa mipaka ya baina jabali zake mbili tulizozitaja nyuma, Air na Thaur. La yuqta'u idhahuha wala yusadu saiduha, basi si halali kukatwa miti yake na wale wenye kuzuru wala kuwinda kiwindo chake. Hii ni mojawapo katika miko ya mji wa Madina. Mji wa Madina ni mji uliobarikiwa kwa dua aloiomba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rawa Muslim, hadithi iliyopokewa na Muslim kutoka kwa Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asema kana nnasu idha ra'au awwala thamari ja'u bihi ila nabii sallallahu alayhi wasallam, watu wanapovuna yale mavuno ya mwanzo walikuwa wakimpelekea Mtume rehma na amani zimfikie, na Mtume akichukua mavuno yale akiomba dua, Allahumma barik lana fi thamarina wa barik lana fi madinatina, ewe Mola tubarikie katika matunda yetu haya na utubarikie katika Madina yetu hii. Wabarik lana fi sa'ina wabarik lana fi muddina, ewe Mola tubarikie katika pishi yetu, ewe Mola tubarikie katika kibaba chetu. Allahumma inna Ibrahima abduka wa khaliluka wa nabiyuka, ewe Mola hakika Nabii Ibrahim alayhi salam ni mja wako, ni kipenzi chako na ni mtume wako. Wa inni abduka wa nabiyuka, na mimi pia yani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wake. Wa innahu daa li Makkata, na kuwa Nabii Ibrahim alayhi salam aliuombea dua Mwenyezi Mungu autie baraka mji wa Maka. Dua hii ikanukuliwa katika Suratul Baqara aya 126 pale aliposema, wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir, ewe Mola ujalie mji huu, yani mji wa Maka, uwe ni mji wa amani na uwaruzuku watu wake matunda wale walioamini kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Kisha Mtume akasema, wa inni ad'uka lilmadinati bimithli ma da'aka limakkata wa mithlihi ma'ahu, na mimi yani Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuomba wewe uutie baraka mji wa Madina kama alivyouombea Ibrahim alayhi salam mji wa Maka na zaidi. Mji wa Madina una fadhila na una daraja. Miongoni mwa fadhila zake ni kuwa mji huu ni mji wa imani. Hadithi iliyopokewa na Al-Bukhari inayosimuliwa na Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, kuwa Mtume rehma na amani zimfikie asema, innal imana la ya'zaru ila almadinati kama ta'zaru alhayyatu ila juhriha, hakika imani hukusanyika katika mji wa Madina kama vile nyoka anavyojitatia katika shimo lake. Kwa hivyo mji wa Madina kama nilivyotangulia kusema ni Darul Hijra, Ni shina kitarehe la Uislamu kupata nguvu katika Jaziratul Arab. Pili, mji huu ni himaya, ni mji unaolindwa na malaika. Hadithi ilipokewa na Al-Bukhari inaosimuliwa na Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, kuwa Mtume rehma na amani zimfikie asema, ala anqabil madinati malaikatun la yadkhuluha at-ta'unu wala ad-dajjalu, kwenye njia za kuingia mji mtukufu wa Madina Mwenyezi Mungu ameweka malaika. Malaika hawa ni walinzi, hauingii katika mji huu tauni, mkurupuko wa tauni, wala dajjalu, wala dajjali haingii ndani ya mji wa Madina. Wale ambao washawahi kuzuru mji huu utakuta kuwa hewa yake ni kavu. Kukiwa kuna joto, basi joto lake huwa kali zaidi. Ikiwa kuna ubaridi, basi utaona ubaridi wake huwa ni mkali zaidi kwa ukavu wa hewa yake. Pamoja na ukavu huu, mna malipo makubwa kwa yule ambaye atakayevumilia hewa hii kwa ajili ya ziara. Hadithi iliyopokewa na Muslim inaosimuliwa na Ibn Umar radhiyallahu anhuma qal, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, asema nimemsikia Mtume rehma na amani zimfikie akisema, man sabara ala lawaiha kuntu lahu shafi'an au shahidan yawm alqiyama, yeyote yule atakayesubiria ukavu wa hewa ya Madina, basi Mwenyezi Mungu atamruhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam awe mwombezi wake na amshuhudilie kwa kheri kesho siku ya Kiyama. Baada ya kuona fadhila za mji huu, Mwenyezi Mungu pia amewapa fadhila wenyeji wa mji wa Madina. Hadithi iliyopokewa na Al-Bukhari inaosimuliwa na Saad bin Abi Waqas, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asema sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam yaqulu, asema nimemsikia Mtume rehma na amani zimfikie akisema, la yakidu ahla almadinati ahadun illa anmaa kama yanma'u almilhu fil ma'i, hawafanyii mtu yoyote watu wa Madina vitimbi ila huyayuka kama vile chumvi inavyoyayuka katika maji. Katika maeneo ambayo ni sunna kuzuriwa ni msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Msikiti huu ulijengwa na Mtume akishirikiana na maswahaba zake, na ule aloujenga yeye ulikuwako ukubwa wake kwa dhiraa 70 na 60, dhiraa 70 kwa 60, na kuta zake urefu wake ni dhiraa 7. Nguzo za msikiti huu aloujenga Mtume ni migogo ya mitende, paa ni makuti ya mitende, kuta zenyewe ni za udongo. Na zama hizo msikiti huo wa Mtume ulikuwa kuna milango mitatu: babu Jibrila wa babu Nisai wa babu Rahmati. Ndugu zangu Waislamu, msikiti simple, ukilinganisha na misikiti yanayojengwa leo kwa gharama ya mamilioni, misikiti ya tabaka kadhaa, misikiti ya underground yenye mafeni, yenye masplit unit, yenye kila aina ya wasail ya raha, yenye makapet. Lakini misikiti leo imekuwa ni prayer hall, ni duri la ibada, huswaliwa tu swala tano na takriban swala tano dakika 10, 50 minutes basi. Lakini angalia msikiti wa Mtume, nguzo zake migogo ya mitende, paa makuti ya mitende, kuta za udongo, lakini ulikuwako ni kituo cha jamii, wafanyiwa ibada ya swala, ndio mahali ya watu kuelimishwa, ndio mahali Mtume anapokutana na delegation, majeshi ya jihadi huelekezwa kutoka msikiti huo. Msikiti ulileta mwamko na ukazalisha waume. Leo pana haja kubwa kwa Waislamu kuhuisha misikiti yetu, kuregesha hila kule ilmi, kuweka vikao vya kuleta mwamko katika umma. Msikiti wa Mtume SAW ulibakia katika hali yake mpaka mwaka wa 17 Hijiria, pale Sayyidina Umar bin al-Khattab alipouongeza. Baadaye mwaka wa 24 Hijiria Sayyidina Uthman alkadhalika pia akauongeza. Mwaka wa 88 Hijiria Khalifa Al-Walid bin Abdul Malik pia akaupanua. Mwaka 160 Hijiria Al-Mahdi Al-Abbasi akaupanua zaidi. Mwaka 678 Hijiria wakati wa Al-Mansur Qalawun, huyu ni mtu wa kwanza aliyojenga kubba juu ya Al-Hujratu Nabawiya. Mtume SAW alipokufa alizikwa katika rumu ya Bi Aisha radhiyallahu anha. Al-Mansur Qalawun akajenga juu yake kubba kuishiria kuwa hapo kuna kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwaka 886 Hijria As-Sultan Al-Ashraf Qaitbay Sultanu Misr pia alifanya upanuzi na marekebisho. Mwaka 980 Hijria Sultan Salim Athani, huyu katika makhalifa wa Bani Uthman, khilafa kiuthmania, naye pia akafanya marekebisho na upanuzi katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwaka 1255 Sultan Abdul Hamid Athani akafanya upya lile kubba lilojengwa na Al-Mansur Qalawun alolijenga kwa mbao, yeye akalijenga rasmi, na yeye ndio mtu wa kwanza kulitia rangi ya kijani. Ukienda katika Al-Masjid an-Nabawi utaona lile kubba liliyoko juu ya Al-Hujratu Sharifa ni rangi ya kijani. Aloweka rangi hii ni As-Sultan Abdul Hamid Athani mwaka 1255, na kila ajaye akawa apanua akiongeza mpaka hali hii ikafika sasa kwa mikono ya familia ya As-Saud. Al-Masjid an-Nabawi ni moja katika misikiti mitatu kwa daraja katika misikiti yote iliyoko duniani. Hadithi iliyopokewa na Muslim kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu wa Mtume rehma na amani zimfikie asema, la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajida, masjidi hadha wa masjidi al-haram wa masjidi al-aqsa. Misikiti ambayo kwa daraja ni mitatu ni msikiti wa Mtume, Masjidi al-Haram na msikiti wa Aqsa.
Na msikiti wa Mtume sallam ukiswali swala moja ni bora kuliko misikiti mengine kwa daraja 1000. Hadithi iliyopokewa na Muslim kutoka kwa Ibn Umar radhiallahu anhuma anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala salatun fi masjidi hadha afdalu min alfi salatin fi ma siwahu illa almasjid alharam. Swala moja mtu akiiswali katika msikiti wa Mtume Madina ni bora mara 1000 kuliko kuswali kwa msikiti wote mwingine ila Masjid al-Haram Makka, swala yake hulipwa mara 100,000, 100,000 kwa daraja. Kwa hivyo nasaha kwa wanaofanya hija na wanaozuru wahakikishe kuwa wamepatiliza ile fursa kuswali ili wavune swala moja msikiti wa Mtume mara 1000, swala moja katika haramu ya Makka mara 100,000. Na ni muhimu kwa wanaozuru Madina wahakikishe kuwa wapata swala 40 alal aqalli. Kuna fadhila zinazopatikana mtu akiswali swala 40, na swala 40 za jamaa hizi zitapatikana ikiwa mtu atabakia katika mji wa Madina kwa siku 8. Siku 8, kila siku kuna swala 5: alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi na ishai. Ukiziswali kwa jamaa katika msikiti huu utapata swala 40, na zina fadhila zake kama ilivyopokewa na Ahmad kwa Mtume, rehma na amani zimfikie, asema: man salla fi masjidi hadha 40 salatan, yoyote yule atakayeswali katika msikiti wangu huu, yani almasjidi nabawi, swala 40, la tafutuhu salatun, isimpite yeye swala hata moja, basi kutiba lahu bara'atun minan nari wa bara'atun minal adhabi wa bara'atun minan nifaqi, huwa ameandikiwa kuwa ameepushwa na moto wa Jahannam, ameepushwa na adhabu na ametakaswa na nifaki, unafiki katika moyo wake. Halikadhalika katika msikiti huu, kama nimetangulia kusema, kuwa kuna lile alqubbatul khadra, lile kuba lenye rangi ya kijani, na hii ni ishara kuwa pale ni kuna alhujratu sharifa, nao ni kaburi ya Mtume, na baina ya kaburi ya Mtume na mimbari yake ni raudhatun min riyadhil janna. Ni sunna hapo mtu kuswali angalau rakaataini. Hadithi iliyopokewa na Muslim kutoka kwa Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, kuwa Mtume rehma na amani zimfikie asema: ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadhil janna, baina ya nyumba yangu na Mtume sallam nyumba yake kwa ni ubavuni mwa Almasjid An-Nabawi, kwa pale kwenye kaburi lake ni ile rumu ya Bi Aisha, wa mimbari, na mimbari yake, na mimbari yake utaiona iko nyuma huku, ile mihrabu iko mbele, ni raudhatun min riyadhil janna, ni kiwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Wa mimbari ala haudhi, Mtume sallam kisha asema, na mimbari yangu iko juu ya haudhi, birika la maji ambalo litakuwa katika pepo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ni sunna kuswali angalau rak'ataini katika raudhatul janna. Ni sunna kuzuru kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi iliyopokewa na Ibn Khuzaima kutoka kwa Ibn Umar radhiallahu anhuma anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala man zara qabri wajabat lahu shafaati, yeyote yule atakayezuru kaburi langu basi humstahikia yeye shafaa yangu, uombezi ambao Mtume sallam atakaotunukiwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kuwaombea ummati wake. Kisha ni sunna alkadhalika kumtolea salamu Mtume na kuwatolea salamu makhalifa wawili baada yake waliozikwa pamoja naye katika Al-Hujratu Sharifa, naye Sayyidina Abubakar As-Siddiq radhiyallahu anhu na Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Pamoja na Al-Masjid an-Nabawi kuna maeneo mengine yaliyo na daraja na ubora yanostahili kuzuriwa. Miongoni mwa maeneo hayo ni msikiti wa Quba. Msikiti huu uko kwa umbali wa maili 2 kutoka Madina, na huu ndio msikiti wa kwanza kujengwa katika Uislamu. Na katika msikiti huu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswalisha swala ya Ijumaa ya kwanza katika tarehe yake yeye, katika hijra yake yeye. Na kauli zenye nguvu zasema huu ndo msikiti ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliutaja katika Suratu Tauba aya 108 aliposema, la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema msikiti huu ulijengwa juu ya msingi wa uchaji Mungu kuanzia kuasisiwa kwake. Basi huu ndo msikiti ambao wastahiki wewe Mtume kusimama. Ndani yake mna watu wanaopenda kujitakasa na kujitwahirisha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapenda wale wanaopenda kujitakasa na kujitwahirisha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake alikuwako akiuzuru msikiti huu. Nasema uko umbali wa maili 2 kutoka Madina yenyewe na kutoka Al-Masjid an-Nabawi. Katika hadithi iliyopokewa na Muslim kutoka mana Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'ti masjida Quba'in rakiban wa mashiyan fayusalli fihi rak'atayn. Ibn Umar radhiallahu anhuma asema alikuwa kwa Mtume rehma na amani zimfikie akiuzuru msikiti wa Quba akiwa yuatembea kwa miguu na wakati mwingine akipanda kipando, na huja akaswali rak'ataini katika msikiti huu. Na pana fadhila kubwa. Katika hadithi iliyopokewa na Ibn Majah kutoka Sahl bin al-Ahnaf qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wa Mtume rehma na amani zimfikie asema, man tatahhara fi baitihi wa ahsana tuhura, yote yule atakayetawadha nyumbani kwake kisha atawadhe kwa uzuri, kwa sura ambayo sheria yataka udhu uchukuliwe. Thumma ata masjida Quba, kisha auzuru msikiti wa Quba. La yuridu illa salata fihi, hakusudii lengine ila kuswali ndani yake. Kana lahu ka ajri umratin, hulipwa malipo kana kwamba amefanya umra. Haya ni malipo anaolipwa yule ambaye anauzuru msikiti wa Quba. Pili, kuna msikiti unaitwa Masjidil Qiblataini. Msikiti huu uko magharibi mwa bonde la Al-Aqiq, na uko umbali wa maili 3 northwest of Madina, kaskazini magharibi mwa Madina. Na Masjid al-Qiblataini ni jina lililobandikwa, lakini msikiti huu ulikuwa kuni wa ukoo wa Bani Haram, wa kabila ukoo wa kabila la Bani Salama, na uliitwa Masjid al-Qiblataini kwa nini? Waislamu mwanzo walikuwako kibla chao wakielekea Baitul Maqdis. Mayahudi wakaanza kuwakera Waislamu, kwa nini mwajifanya muna dini yenu kando, mwatukemea sisi tumepotea, wakati huo huo nyinyi mwaiga kibla chetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam likamkera, akatamani Mwenyezi Mungu ashukishe wahi kibadilishwe lile kibla, na Mwenyezi Mungu akabadilisha, akamwambia fawalli wajhaka shatra almasjidil haram, lekeza uso wako, kibla chako kilekee upande wa Masjidil Haram Maka. Kibla kikabadilishwa mwaka wa pili Hijiria. Amri iliposhuka, Mtume akatoa watu wende wawafahamishe watu kuwa kibla kishabadilishwa, badilisheni. Wakawa watu katika msikiti huu wakielekea kibla cha nyuma. Ilipokuja amri wakabadilika na wakabadilisha kibla chao wakiwa katika swala yao papo hapo. Hapa twapata mfano sisi ya namna masahaba walivyokuwa wakimwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, na namna ile sam'an wa ta'an yafaa iwe kwetu sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya 51 surati Nur asema, innama kana qawla almu'minina idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Hakika kauli ya waumini wanapolinganiwa, njooni kwa mtume ili ahukumu baina yenu, jibu lao ni sami'na wa ata'na, tumesikia na tunatii. Mayahudi wakisema sami'na wa asaina, tumesikia na tuasi. Waumini sivyo, ni sami'na wa ata'na, tumesikia na twatii amri. Wa ulaika humul muflihun, hao ndio watakaofaulu. Leo ni wangapi wanaoambiwa hii ni faradhi, tekeleza, huu ni wajibu wa kidini, tekeleza? Watoa visibabu vingi na nyudhuru chungu mzima. Wengine huambiwa hili ni haramu, epukana nalo, tapewa dharura, hoja chungu mzima. Hiyo si sifa ya muumini. Muumini wa kweli, yule ambaye itikadi yake iko sawa, ni yule ambaye anayenyenyekea na kusalimu amri kwa maagizo na hukumu za kisheria. Mahali patatu ambapo pia pakuzuriwa ni Al-Baqi'. Al-Baqi' ni makaburi rasmi ya wenyeji wa Madina tangu uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na makaburi haya leo masafa yake, area yake ni 180,000 square meter, ndiyo ukubwa wa makaburi ya Al-Baqi' Al-Gharqad. Na miongoni mwa waliozikwa katika makaburi haya ni wakeze wa Mtume wote ila Bi Khadija na Maimuna, radhi za Mwenyezi Mungu ziwafikie. Ama waliosalia wote wamezikwa katika makaburi ya Al-Baqi'. Pia katika familia ya Mtume waliozikwa katika Al-Baqi' Ni Bi Fatima Az-Zahra, mwanawe Ibrahim, ami yake Mtume Al-Abbas, shangazi yake Mtume Safia, mjukuu wa Mtume Al-Hasan bin Ali, na miongoni waliozikwa halikadhalika ni Sayyidina Uthman bin Affan radhiallahu anhu, na Asayida Ruqayya na Ummul Kulthum, na wako maswahaba chungu mzima, kwa sababu haya ndiyo makaburi rasmi waliokuwa wenyeji wa Madina wakizika wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni sunna kufanya ziara kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana Rasulu sallallahu alaihi wasallam yakhruju min akhiri al-layli ila al-baqi'i. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoka kwenda kuzuru mwisho wa usiku katika makaburi ya Al-Baqi', wayaqulu assalamu alaykum dara qaumin mu'minina. Na hii ndio salamu ambayo hutolewa makaburini. Watu wengi mazishini kuna geti na utaona juu kumeandikwa salamu na dua ya kuingia makaburini. Amani iwafikie enyi waumini, wa atakum ma tuaduna ghadan. Makaburi ni manazil, mashukio ya mwanzo ya akhera kabla kiyama hakijasimama. Humo mtu hulipwa, ikiwa ni mwema basi kaburi lake huwa raudhatu min riyadhil janna, na ikiwa ni mwovu kuna adhabu inayomwongojea makaburini. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akizuru makaburi, alipita penye makaburi mawili, akasema innahuma la yu'adhabani, hawa waliozikwa ndani ya makaburi haya mawili kwa hakika wanateswa, wanaadhibishwa. Wama yu'adhibani fi kabirin, wala yale wanaoadhibiwa nayo si makubwa hivyo. Amma ahaduhuma fakana la yastatiru min albauli, ama mmoja wao kwa kuhajistiri na cheche za mikojo anapokojoa hudunda zikaingia kwenye nguo yake. Wa amma al-akharu fakana yamshi baina nasi binnamim, wa pili ni mtu sengenyaji, mfitinishaji, atukua maneno ya huyu akayapeleka kwa yule na maneno ya yule akayapeleka kwa huyu. Ujue mwenye tabia kama hii anaadhibiwa kaburini pamoja na makosa mengine. Wa nahnu bikum insha Allahu lahiquna. Mtume swalla salam asema na sisi insha Allah tutawaandama, nyinyi mmetangulia na sisi tuko njiani. Kwa sababu leo umemzika mwenzako, kesho ni wewe. Leo umembeba mwenzako, kesho utabebwa wewe. Leo umemswalia mwenzako, kesho utaswaliwa wewe. Allahumma ighfir li ahli al-baqi'i al-gharqadi, ewe Mola wasamehe madhambi ya wale waliozikwa katika makaburi haya ya Baqi. Pia ni sunna kuwazuru shuhadau Uhud, wale mashahidi waliokufa katika vita vya Uhud. Makaburi yao yako takriban kilomita 4 kaskazini mwa Madina na uko chini ya jabali la Uhud. Hili ni jabali ambalo urefu wake ni mita 1200. Na Mtume SAW katika hadithi iliyopokewa na Muslim inaosimuliwa na Anas bin Malik radhiallahu anhu asema, nadhara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila Uhud. Kwa siku moja Mtume rehma na amani zimfikie aliliangalia jabali la Uhud. Faqala, akasema, inna Uhudan jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, hakika jabali la Uhud ni jabali lenye kutupenda sisi Waislamu na sisi twalipenda jabali hili. Na penye jabali hili kulipiganwa vita vya Uhud mwaka wa 3 Hijiria katika mwezi wa Shawali. Katika vita hivi Makureishi walitoka kulipiza kisasi cha kushindwa kwao katika vita vya Badri mwaka mmoja uliopita. Wakatoka na jeshi la watu 3,000. Mtume SAW akatoka Madina na watu 1,000. Njiani watu 300 walioshawishiwa na Abdullahi bin Ubay bin Salul wakaregea nyuma. Ala kulli hal, Mtume SAW akaratibisha jeshi na Waislamu walikurubia kushinda, lakini baadaye wakahalifu amri wakashindwa. Katika vita hivi wakafa shahid Waislamu 70. Miongoni mwao ni Hamza bin Abdul Muttalib, ambaye Mtume SAW asema sayyidu shuhadai Hamza, bwana wa mashahidi wote ni Hamza, kwa sababu katika vita hivi Hamza radhiallahu anhu alikatwa pua yake, sikio lake, ule mwili wake ukapasuliwa kwa Makureishi kwa ile chuki waliokuwa naye kwa Saidina Hamza radhiallahu anhu, namna alivyowaadhibu na kuwashinda katika vita vya Badri. Huyu ni ammi yake Mtume. Mtume swalla salam asema sayyidu shuhadai Hamza wa rajulun lilmajhuli, na mtu yoyote qama ila sultanin jairin fanasahahu faqatalah, kasimama mbele ya mtawala dhalim jeuri, akamnasihi, akamwamrisha mema, akamkataza maovu, akimuua naye pia yuwapata daraja ya sayyidu shuhadai kama alivyoipata Hamza. Mwingine aliyekufa katika vita vya Uhud ni Mus'ab bin Umair, yule mukri wa Madina. Huyu alipozikwa alikosa sanda ya kumstiri na kumfinika. Ifungwa uso, miguu yako wazi, akifungwa miguu uso wabakia wazi. Mus'ab atoka katika family ya kisharifu katika mji wa Maka, tena bwenyenye, kwa kuwa hakuna mtoto anayejitia pafyumu ghali ya kunukia katika mji wa Maka kama Mus'ab bin Umair, lakini akayawata yote hayo kwa ajili ya Uislamu mpaka akakosa sanda ya kumfinika yeye. Watatu aliyekufa na kuzikwa katika maeneo hayo ya shuhadau Uhud ni Handhala bin Abi Amir. Huyu ni ghasilul malaika, bwana harusi. Aliposikia mbiu ya mgambo ya jihadi, alikuwa hana taimu ya kuoga janaba lake, akaingia kwenye vita akapigana. Mtume SAW salam akamwambia masahaba zake, malaika hawa wamuosha Handhala. Ndugu zangu Waislamu, kuzuru eneo kama hili natukumbusha sisi tadhhiya, sacrifice, kujitolea masahaba, kufa kupona, kwa kuwa swala hili la kuudhihirisha Uislamu ni kadhia masiria, ni vital issue, ni swala nyeti, na wakawa kwa umuhimu wake wako tayari kutoa uhai wao, kumwaga damu yao ili Uislamu usonge mbele. Mimi na wewe, ni upi mchangio wetu wa kusukuma gurudumu la Uislamu mbele? Ndugu zangu Waislamu, kuna maeneo kadha wa kadha mengineo ya wale ambao wataka kuzuru Madina waweza kuyazuru, lakini kwa dhiki ya wakati tumetosheka na maeneo haya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha Wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim al barul karim.